Tunakupenda, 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 tunakupenda. Oh, tunauinua, tunakuinua, tunakuinua, Oh, wewe mkombozi, wewe mkombozi, wewe mkombozi, wewe. Oh, tunakuabudu, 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 tunakuabudu.
Kuabudu
Oh, wewe wastahili, wewe wastahili, wewe wastahili, wewe wastahili.
wewe stahili, wewe wastahili. Amen. Tutaomba. Mwenyezi Mungu, kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana ni asante. Wewe unastahili Bwana, wewe ndiye mwenye uweza na mamlaka. Mungu wetu ni asante, vile pia umejifunua kwetu majira haya ili tukuabudu Bwana kwa njia inayofaa. Mungu wetu, tunajua ya kwamba kadiri siku zinavyoendelea unazidi kuleta mwanga zaidi katika maisha yetu, ili Bwana tukuabudu katika njia kamilifu na tuweze kutimiza mapenzi yako Bwana hapa duniani tukiwa mashahidi wa nuru. Ninaweka kila mmoja mkononi mwako, uweze kunena naye, uweze kumsaidia Bwana. Sauti yako ndiyo tunahitaji, sio sauti ya mwanadamu. Tunahitaji sauti yako Bwana inene nasi na kutupatia maelekezo tunaporudi mbinguni Bwana. Maana hapa duniani tumekuja kwa muda mfupi sana, lakini Bwana tunatazamia kuondoka hivi karibuni. Jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa. Ninaomba uweze kuwa na hatamu na utangulizi katika maisha ya kila mmoja wetu, na ukutane na mahitaji yaliyo katika maisha yetu, kwanza ya kiroho na kisha mahitaji ya mwili huu, ikiwemo uponyaji wa mwili. Ondoa mkono yule mwovu miongoni mwetu na uweze kutamalaki. Tunaamini ya kwamba umesikia dua hii kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ningetaka kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo, na ingawa kuna baridi siku ya leo, tunajua kwamba neno la Mungu si baridi. Baridi inaathiri mwili peke yake, lakini neno halina baridi. Neno la Mungu ni uzima wa milele. Na hadi tumesimama hivi, ningetaka tufungue waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Wacha nitakwambia hivi punde tunasoma sura gani. Waraka wa kwanza wa Yohana na mlango wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ni wa 3, na tusome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Inasema hivi: Tazameni, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Yaani huyo ni Yesu hapo. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini tuajue ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana aongeze baraka kwa usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea asubuhi ya leo kuwa na uhakika na nafsi yako kama mwana na binti wa Mungu.
Kuwa na uhakika na nafsi yako kama mwana na binti. Jambo la kwanza, hakuna kitabu ama mtu ambaye anaweza kukueleza wewe ni nani nje ya Biblia hii. Kuna vitabu vimeandikwa na binadamu, kuna watu wamesoma sana, wana filosofia, lakini hakuna mtu anaweza kuambia wewe ni nani, na hakuna elimu inaweza kukuambia wewe ni nani, hakuna kitabu kinaweza kukuambia wewe ni nani, hakuna dini ambayo inaweza kukuambia wewe ni nani nje ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni hii Biblia. Ni hii peke yake iwezayo kukuambia wewe ni nani. Na ndio sababu tunaongea asubuhi ya leo juu ya wana na binti za Mungu. Na tunaongea hivi kwa mujibu wa Biblia ama kwa msingi wa Biblia. Ni hii peke yake iwezayo kukuambia wewe ni nani, ulitoka wapi na unaenda wapi, na ni kwa nini umepatikana katika haya maisha ya duniani. Hakuna mwingine anaweza kukuambia hivyo. Ni hili neno peke yake. Ndio sababu watu huwa wanasema ya kwamba Biblia hii ni ramani ya kukuonesha njia ya kwenda mbinguni. Na ni kweli ni ramani, lakini wanasema hivyo bila kusaidika na hiyo ramani. Ni hii peke yake inayoweza kukuambia wewe ni nani, ukoo wako ni gani, ulitoka wapi, unaenda wapi, na kwa nini uko katika haya maisha ya dunia, na nafasi yako ni ipi. Ni Biblia peke yake iwezayo kukuambia, hakuna mwingine ambaye anaweza kukuambia. Na hata wazazi mara nyingi hawajui mtoto ni nani, hawajui. Wakati ndugu Branham alizaliwa, mama yake aliona mambo yasiyo ya kawaida, lakini hakuwa anaelewa huyu atakuwa ni mtoto wa aina gani. Mara nyingi hawajui. Mungu ndiye anajua, kwa sababu yule mtu halisi si hiki ambacho tunaona huku nje. Huu ni mwili ambao tunaona na huku nje. Kile halisi katika mwanadamu sio mwili wake, lakini ni nafsi yake. Nafsi ndiyo wewe, na hiyo nafsi ndiyo tunaita mwana na binti wa Mungu. Na kisha unavalishwa mwili wa hapa duniani. Mwili huu ni mavazi peke yake. Ndio sababu Paulo anasema ya kwamba maskani haya yakiharibiwa, na maskani ni kama nyumba mahali mtu anaishi, ikimaanisha ya kwamba katika haya maskani ambayo yanaitwa mwili kuna mwingine ambaye anaishi mle ndani, na huyu ambaye anaishi mle ndani ni nafsi. Na tunajua mtu akifa anaacha maskani haya, na huyu ambaye anaacha maskani ndiye anaitwa nafsi. Nafsi ni yule mtu wa ndani, nafsi ndiye mwana na binti wa Mungu. Nafsi hiyo inasafiri, inatoka katika dunia hii ya maeneo matatu na inaenda eneo la sita, inajivika mwili wa neno, ili tusipatikane tukiwa uchi ng'ambo ile nyingine. Tunatoka katika haya ambayo yamezaliwa na wanadamu, tunaingia katika maskani ambayo si mwanadamu alitengeneza, lakini baba yetu alitayarisha kutoka kabla ya misingi ya ulimwengu. Na Biblia hii kwa sababu ni neno la Mungu, na tunasema ya kwamba ni hii peke yako iwezayo kukuambia wewe ni nani. Tunajua ya kwamba kuna neno ambalo limekuwa kwa ajili ya kila kizazi, kile tunasema kwa Kiingereza allotted word, ya kwamba katika kila kizazi kuna neno limetengwa kwa ajili ya kizazi hicho. Ndio maana Nuhu alikuja na ujumbe wa safina, Musa naye alikuja na ujumbe wa mwanakondoo na kuhamisha watu wana wa Israeli kutoka Misri. Yohana Mbatizaji alikuja na ubatizo. Katika nyakati saba za kanisa, Luther alikuwa na kuhesabiwa haki kwa kuamini, Wesley alikuwa na utakaso, Wapentekoste walikuwa na karama, na siku ya leo tuko na sura ya neno, utimilifu wa punje ya ngano. Siku ya leo ni neno la majira, na ni kupitia neno la majira peke yake unaweza kujielewa wewe ni nani. Kwa mfano, kabla ya kuamini Mungu, Luther alikuwa kardinali katika kanisa Katoliki. Na kardinali unajua ni wale ambao wako ngazi moja chini ya papa. Huyo papa akifa, kardinali mmoja pale ndiye huwa anatawazwa na kuwa papa. Na Luther alikuwa amefikia ngazi hiyo katika kanisa Katoliki. Lakini wakati alipata ufunuo ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, akaanza kujielewa kwa kiwango ya kwamba yeye si Mkatoliki, yeye ni mtu tofauti. Akaanza kusema mwenye haki ataishi kwa imani. Na hapo ndipo makanisa ya Protestant yalitokea, wakaachana na Katoliki. Aliweza kujielewa kupitia kwa kiwango. Nimesema kwa kiwango kwa sababu wakati wa Luther haukuwa na utimilifu wa neno, lakini aliweza kujielewa kwa kiwango, akaelewa ya kwamba aliokolewa kupitia msalaba wa Yesu Kristo, na kile ambacho anahitaji kufanya si kujitesa ama kujaribu kufanya kazi njema vile Katoliki wamemwambia, lakini ni aamini kile Yesu Kristo alifanya.
Akasema mwenye haki ataishi kwa imani katika kazi iliyomalizika ya msalaba. Kile ambacho kilisaidia Luther kuweza kuanza kujielewa yeye ni nani ni wakati Mungu katika zamani hizo alifanya hai neno ambalo lilikuwa limetengewa kizazi hicho. Kupitia neno hilo Luther akapata mwanga kiasi, na huo mwanga ukamuokoa pamoja na wale wote ambao walisikia ujumbe wake. Wakati ulikuja kwa hii dunia, kwanza tunajua na maandiko yanatuambia hivyo katika sehemu kadha, tulizaliwa katika dhambi, tuliumbika katika dhambi, tulizaliwa katika dhambi, tukaingia katika hii dunia. Tuliingia katika hii dunia, tukawa ni watu wenye dhambi, tukazaliwa katika dhambi, tukaja na mbubuazi, amnesia, ni ugonjwa wa kutokujielewa wewe ni nani. Na kwa sababu ya kuzaliwa namna hiyo, tukapata walimwengu, tukaanza kufanya kama walimwengu vile ambavyo tulipata wakifanya. Tulizaliwa katika mila fulani, tukaanza kufanya vile hiyo mila tulipata inafanya, vile watu wanafanya katika hiyo mila. Tukaingia katika dini, tukakuta vile watu wanafanya mambo hayo ya kidini, na sisi tukazama katika mambo yale. Ndio maana kwa mfano katika madhehebu tuliaminishwa ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa Disemba 25. Na hilo jambo watu wanaliamini, na unaona hakuna mtu anataka kuswali jambo hilo. Na hata hivyo hilo jambo sio neno la Mungu, kwa sababu Christmas ni kuadhimisha Mungu wa jua, the sun god ni Baal. Lakini hatukuwa tunauliza maswali kwa sababu tulizaliwa tukaamini ya kwamba huo ndio ukweli na huwezi kuswali ule ukweli. Tukaamini ya kwamba hiyo ni sahihi. Na bado watu wale tuliacha katika madhehebu wanaendelea kuamini hivyo. Tukaingia katika mila, ukajipata huko katika mila fulani kulingana na ile jamii ulizaliwa na mahali ulizaliwa, tukaanza kutembea kama na wengine. Ndio maana Efeso inasema hivi, Waefeso mlango wa 2 inasema kule zamani tulikuwa maadui wa Mungu, tukifuata utaratibu wa dunia hii kama na wengine, wale ambao ni watoto wa kukasirikiwa na Mungu, wale ambao ni wana wa uasi, tulitembea kama hawa watu. Na hakuna mtu angekuambia wewe ni nani. Unaona? Wazazi, kama mzazi alikuwa anaamini Mungu lakini kile ajuacho ni dini, walijaribu wakatupeleka mahali wangetupeleka. Unaenda labda ukabatizwa ukiwa mtoto, anajaribu awezavyo kuona ya kwamba umeipata njia ya Mwenyezi Mungu kulingana na ile hekima kidogo alikuwa nayo. Lakini hiyo haitoshi. Lazima ifike mahali ambapo Mungu atakuja kwako akuite yeye mwenyewe na aanze kukuonesha wewe ni nani, kwa sababu nimeshakwambia hakuna mtu ambaye anaweza kukuambia wewe ni nani, ama kitabu ama filosofia ama dini, isipokuwa neno la Mungu. Biblia hii ndiyo peke yake inayoweza kukuambia wewe ni nani. Hebu tusome ujumbe. Tusome ujumbe hapa, nukuu moja tu ya ujumbe, alafu tuweze kuendelea. Sijui ni saa ngapi? Okay, samahani kwa sababu simu yangu iko na shida. Ndugu, nisaidie simu yako niweze kumonitor. Yangu naona iko na shida. Asante. Hebu tusome ujumbe hapa. Ujumbe huu unaitwa Yesu Kristo alifaa kupitia hapa. He was to pass this way. Okay. Anasema hivi ndugu Branham, Yesu alifaa kupitia hapa. Anasema a man knows that he come from somewhere, from the beyond. Mwanadamu anajua kuna mahali alitoka huko nje ya ulimwengu. Anajua kuna mahali alitoka. And when he leaves, he goes back somewhere. Na wakati ataondoka katika hii dunia, kuna mahali atarudi. And he is always trying to find something, to find where he come from and where he is going. Na kila wakati mwanadamu anajaribu kutafuta jambo, kutafuta alitoka wapi na anaenda wapi. Huyo ni mwanadamu daima. Anajaribu kutafuta alitoka wapi na anaenda wapi. Alafu nabii anasema hivi, there is only one that has the answer. Kuna moja pekee ambaye anajibu hilo, that is God. Huyo ni Mungu peke yake. Every man wants to look over that curtain. Kila mwanadamu anataka kuona Kupita pazia ya wakati aone ng'ambo ile nyingine, aelewe mambo ya ng'ambo ile nyingine, angalau aelewe alitoka wapi na anaenda wapi. And when you see anything that can show you that what is over the curtain, na kama unaweza kuona chochote ambacho kitakwambia ni nini iliyo ng'ambo ile ya pazia, where you have been, mahali ambapo ulikuwa, and who you are, na wewe ni nani, and where you are going, mahali ambapo ulikuwa na wewe ni nani na unaelekea wapi. There is only one book of all the literature that's wrote. Kuna kitabu kimoja tu katika vitabu vyote na fasihi ambavyo vimeandikwa, of the millions of tons, na mamilioni ya vitabu. Na hiyo ndio sababu Suleimani katika kitabu cha Mhubiri anasema usisome sana vitabu, utachosha mwili. Vitabu ambavyo vimeandikwa na wanadamu utachosha mwili. Anasema hivi, this is the book that tells you who you are. Anasema hiki ndicho kitabu Biblia ambacho kinakuambia wewe ni nani, where you come from, ulitoka wapi, and where you are going, na mahali unaenda. There is no other book will do it. Hakuna kitabu kingine kitakwambia wewe ni nani. That Bible. And the word is God, the Bible said. Biblia peke yake ndio itakwambia wewe ni nani na ulitoka wapi na unaenda wapi. Na Biblia hii tunajua kwamba ni neno la Mungu. Na ujue siku ya leo ujumbe tunauita kuwa na uhakika na nafsi yako kama mwana na binti wa Mungu. Unaona? Sasa tukaingia katika hii dunia na tukawa katika usingizi wa kiroho, ama tuseme mauti ya kiroho. Tukaanza kutembea kama na wengine, tukaamini uongo kama na wengine, tukaingia katika ile mila ambayo tulipata katika ile jamii tulizaliwa, na tukaanza kutembea hivyo kama watu ulimwengu bila uhusiano na Mungu. Paulo anasema hivi katika kitabu cha Waefeso, kuna wakati tulikuwa hatuna tumaini katika ulimwengu na hatukuwa na Mungu. Unaona, lakini siku zote kulikuwa na Mungu na siku zote sadaka ya Bwana Yesu Kristo ilikuwa pale, ila hatukuwa tumefahamishwa juu ya hiyo sadaka. Na hiyo ndio sababu unaona injili ni muhimu sana, kwa sababu ni hiyo inatangazwa, inakuamsha uanze kujua wewe ni nani. Kwanza ujue ya kwamba kuna sadaka ambayo ilitolewa kwa ajili yako. Ujue wewe ni mwana na binti wa Mungu. Efeso 5 na mstari wa 14 nasema, inuka wewe ambao umelala miongoni mwa wafu. Inaongea juu ya kwa mtoto wa Mungu ambaye amelala miongoni mwa watu ambao si uzao wa Mungu, katika madhehebu, katika dhambi, popote pale. Inuka wewe ambao unasinzia, umelala miongoni mwa wafu, uinuke na Kristo atakuangazia. Hiyo ndiyo kazi ya Injili. Kazi ya Injili inafufua watu kiroho. Spiritual resurrection inafufua mtu aweze kuanza kurudi nyumbani, aweze kujua kwamba kuna sadaka kwa ajili yake, aweze kushikamana na hiyo sadaka, aondolewe dhambi zake, aondolewe mzigo wa dhambi, aweze kuingia katika uzima wa milele. Injili ya kweli ya Bwana Yesu Kristo inaleta amani katika maisha ya mtu, inaleta uzima katika maisha ya mtu, na hakuna kingine kinaweza kuleta hiyo isipokuwa injili ya kweli. Kwa hivyo ndio sababu unaona maandiko yakisema miguu ya wale ambao imebarikiwa, miguu ya wale ambao wanapeleka injili, kwa sababu injili inapoletwa, wana na binti za Mungu wanajifahamu wao ni akina nani, wanatoka katika kutojielewa, wanaanza kuelewa wao ni akina nani. Mungu alikuwa amepanga maisha yako kabla ya misingi ya ulimwengu. Alijua kwanza utazaliwa katika hii dunia, utazaliwa katika dhambi, utaumbika katika dhambi, na utaanza kutembea kulingana na utaratibu wa dunia hii. Lakini Mungu akajua ya kwamba katika sehemu fulani, katika wakati fulani katika maisha yako, wakati safari yako ya dunia inaendelea, alijua ni mahali gani atakuja akusimamishe na akupindue uanze kuelekea njia nyingine. He was going to intercept you. Unajua kuintercept kitu? Juzi tuliona wakati Hamas walikuwa wanapigana na Israel, wale wanarusha makombora na hawa walikuwa na makombora mengine ya kunasa yale. Hiyo ni interception. Yaani ya kwamba kombora hili lilikuwa linaenda kuanguka, labda likianguka katika makazi ya watu kwa estate, lakini kabla ya kuanguka silaha nyingine ikatokea na ikalipua hiyo kwenye anga. Interception ni kusimamisha. Na Mungu alikuwa anajua ya kwamba utakuwa ukienda katika haya maisha, utakuwa mwenye dhambi, ni mwana na binti ya Mungu, lakini umetenganishwa na uzima wa Mungu, na atajua ni mahali gani atakuja akusimamishe. Interception ili sasa ubadilishe mwendo. Ndio sababu wakati Yesu alikuja hapa duniani, alianza kutafuta hawa wateule. Akapata akina Petro wakiwa wanavua samaki, lakini walikuwa tu ni watu wa kawaida, lakini walikuwa ni sehemu ya wateule wa Mungu. Akawaita, wakaanza kumfuata kwa sababu anataka kugeuza mkondo wa maisha yao. Akapitia karibu na ofisi ya manispaa, tuseme hivi, mahali ambapo Mathayo alikuwa ameketi pale na anatoza ushuru, na labda alikuwa anafinya watu sana, na alikuwa ni mtoto wa Mungu na ameketi kwa hiyo ofisi. Akamwambia njoo. Unaona? Kwa sababu ni hayo maisha Mungu anataka ayabadilishe, aanze kumuonesha njia tofauti. Akapitia kule Saika kule Samaria, akakutana na yule mama ambaye alikuwa anaishi maisha yasiyofaa. Unaona? Akaintercept hayo maisha ya kukaa na wanaume sita na mambo kama hayo. Yesu akawafikisha mwisho na akaanza kumwelekeza kwa njia nyingine, kwa sababu alikuja kutafuta kile ambacho kilipotea, na yeye ndiye alikuja akakutafuta. Na hauko hapa kwa bahati ya maajali, uko hapa kwa sababu ni yeye alikutafuta. Na kwa sababu katika nafsi yako kuna uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Kama vile tumesema wiki jana ya kwamba kuna sauti na kuna kondoo. Kuna sauti ya mchungaji mkuu Yesu Kristo na kuna kondoo. Basi alijua ya kwamba akija aanze kuleta neno, nafsi yako kwa sababu wewe ni mteule itashikamana na hilo neno. Mungu akajua hayo. Yesu akaenda akiita wateule. Anaita Nathaniel, anaita Philip, anaita wale wengine. Ndio sababu tukasema wiki jana anaita kondoo wake kwa majina. Na tukasema jina sio vile uliitwa hapa na mama, sio lile jina ulipatiwa na mzazi. Anasema ni siri ya Mungu inafunuliwa. Ni Mungu anajifunua mbele zako, na wewe kwa imani unalipokea. Amen. Na kupokea jambo hilo kwa imani inamaanisha ya kwamba ni jina lako unaitika, kwa sababu wewe ni sehemu ya siri ya Mungu, na siri ya Mungu ikifunuliwa wewe unaitika, ni jina lako unaitika kwenye kitabu. Kwa sababu nabii anasema vile majina yameandikwa kwenye kitabu sio lile jina unaitwa hapa. Si Lee Vayle alitumia hayo majina ya hawa ndugu wawili, si Lee Vayle na Orman Neville, hayaandikwi hivyo. Anasema ni siri ya Mungu inafunuliwa ambayo ilikuwa imefichwa siku zote, na wewe ukiwa mteule unaipokea kwa imani. Ni jina lako linaitwa. Hatuoni mahali Yesu alimuita yule mama Msamaria jina. Kwanza wakati Yesu alifika pale alimuuliza, mwanamke nipatie maji. Hakumuita jina, ingawa Yesu alikuwa anajua jina bila shaka. Hakumuita jina, alimwambia nipatie maji. Na yule mama akaanza mjadala, akasema unajua sisi Wayahudi na Wasamaria, sisi Wasamaria na Wayahudi hakuna mapatano, mambo kama hayo. Na Yesu akaanza kumwambia juu ya maji ya uzima. Kama ungalijua ni nani anakuomba maji, ungalimuomba maji ya uzima. Unaona? Ungalimuomba maji ya uzima kama ungalijua ni nani. Kaanza kuongea mambo kama hayo. Ni nini Yesu alikuwa anafanya? Alikuwa anasimama mbele ya huyu mwanamke ili ajifunue kwake, kwa sababu huyu mama alikuwa ni mbegu ya Mungu ambayo ilianguka kutoka kwa mawazo ya Mungu na ikaingia katika mchafuko. Na akaanza kuleta ile ishara ya Mesia. Ishara hii ya Mesia wakati ilipelekwa kwa Mafarisayo, walisema ni Ibilisi, ni kiongozi wa mapepo. Lakini wakati Yesu alikuja na ishara hiyo hiyo ambayo wale wamekufuru, na akaja nayo kwa huyu mama Msamaria, huyu alianza kusema yamkini wewe ndiye Mesia. Kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa amekusudiwa katika maisha yake atakutana na Mesia. Mesia atafanya interception, atamsimamisha katika safari yake ya maisha yasiyofaa na amwelekeze kwa njia nyingine. Unaona, hivyo ndivyo Mungu huwa anafanya. Na hakuna mteule ambaye atapotea, na hakuna mteule ambaye atakosa kuwa katika ule unyakuzi. Na Mungu wakati anafunua neno katika kizazi chako, the allotted word, neno hilo ndilo anatumia kuita wana na binti za Mungu na kuwafanya wajue wao ni akina nani. Sasa hiyo ni kusema hivi, hatuwezi kuleta ujumbe wa Luther hapa uite mtu yeyote siku ya leo. Hauwezi kuita, ulishapitwa na wakati. Ujumbe wa Wesley uliita wa Methodisti, sio watu wa siku ya leo. Ujumbe wa Pentekoste wa kurejesha karama za Roho Mtakatifu uliita watu wa Laodikia. Siku ya leo huwezi kuitwa na ule ujumbe, maana kile kinakuita ni kile Mungu amefunua zamani zako. Ni kama vile Musa hangekuja siku yake aambie watu sasa wacheni tujenge safina. Hakuna mtu angeokolewa.
Hiyo ilikuwa imepitwa na wakati. Yeye aliwaambia wachinje mwanakondoo na kupaka damu kwenye milango na kisha waweze kuhama kutoka nchi ya Misri waelekee nchi ya ahadi. Na wakati Yohana Mbatizaji alikuja, hakuambia watu wafanye vile Musa, aliwaambia wachinje mwanakondoo, aliwaambia watubu na akawabatiza na kisha wamgoje mwanakondoo wa Mungu. Kwa hivyo kile ambacho kinakuita uanze kujielewa wewe ni nani, ni kile ambacho ni neno ambalo Mungu alitenga kwa ajili ya majira yako. Hilo ndilo linakuambia wewe ni nani na linaondoa amnesia, umbuazi, uanze kujielewa wewe ni nani. Neno ambalo Mungu ametenga katika majira hayo. Nadhani wandugu na wadada tuko pamoja ili uweze kuona wewe ni nani. Na hilo neno ndilo Baba yetu anatumia kukuita wewe. Unasikia sauti ya Mungu ikikuita kwa sababu wewe ni kondoo, na hiyo sauti inakuita na inaanza kuondoa bumbuazi, shida ya kutokujielewa, ili uanze kuelewa wewe ni nani. Na hiyo ndio sababu tunahitaji ufunuo kuliko mambo yote. Ufunuo ni wa muhimu kuliko vile ambavyo unafikiria. Na wakati waaminio wanapata kujua wao ni akina nani kupitia ufunuo, shetani hata wadhulumu tena ama kuwa na mamlaka juu yao. Nabii anasema hivi, biharusi akipata ufunuo wa kweli, biharusi apate kuelewa ya kwamba katika mviringo wa kanisa kuna roho mbili zinafanya kazi. Kuna roho wa Mungu na kuna roho ya shetani. Apate kuwa na ule ufahamu, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu apinge ile roho ya shetani. Nabii anasema atakuwa ni jeshi ambalo haliwezi kushindwa, na atamshinda shetani vile ambavyo Yesu alishinda shetani kule jangwani wakati shetani alikuwa anajaribu kupata mamlaka juu ya Yesu Kristo. Unaona vile ambavyo Yesu alimshinda shetani kule jangwani, biharusi hivyo hivyo atamshinda shetani. Na ndio sababu nabii alisema ya kwamba ule mvuto wa tatu utamfunga yule nyoka, yule mamba. Unaona, na mvuto wa tatu utafunga mamba ukiwa ndani ya biharusi wa Yesu Kristo. Hiyo inatokana na mtu kujielewa ni nani kwa sababu ya ufunuo. Ufunuo ni jambo la muhimu sana. Ufunuo unakuambia wewe ni nani. Hebu nikwambie, ufunuo ni zaidi ya kurukaruka. Ufunuo hata ni zaidi ya kuhisi moto wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Na kuhisi moto ni sawa, sisemi sio vibaya, ni sawa. Lakini baada ya kuhisi moto kuna kitu kimefanyika kingine ama ni hiyo tu? Ufunuo unakuja katika nafsi, unakuhuisha ili uanze kujielewa wewe ni nani na uweze kupata ulimwengu ya kushinda ulimwengu. Sorry, uanze kupata imani ya kushinda ulimwengu. Kwa sababu najua kuna hii shida iko na watu. Watu wanasema na wanaamini ya kwamba revival ama ufufuo ni saa ile tunacheza na kurukaruka na kudance katika jengo la kanisa. Hiyo ndio watu wanaita revival. Watu wanacheza, watu wanaruka, wanafurahi, wanapiga makofi wakiwa ndani ya jengo la kanisa. Sasa ibada ikiisha na wametoka kwenye jengo, sasa revival imeisha. Hiyo sio revival. Hiyo sio revival. Revival inaandamana na mtu kila mahali. Ukiwa kazini, uungu uko pamoja nawe. Unakuwa nuru mahali pale. Unakuwa na uzima mahali pale. Ukiwa nyumbani, hata ukipika chakula dada kule jikoni, uko na revival. Na unasifu Mungu kila wakati katika moyo wako. Na uko hai kila mahali. Hiyo ndio revival. Unaona, ukiwa shuleni, ukiwa kazini, ukiwa katika jamii, watu wanaona ule uzima. Unaona? Na wewe uko na uhusiano na Mungu kila wakati na unadhihirisha nuru ya kizazi. Revival sio kurukaruka wakati watu wako ndani ya jengo la kanisa. Maana hiyo ndio watu wanaita revival. Revival yani ufufuo. Revival sio hiyo. Ni kitu ambacho kinaingia katika moyo, kinaleta uzima, na haijalishi uko katika mazingira gani. Hata kama uko katika gari la umma unasafiri, uko katika revival. Uko na uzima. Ukiwa kazini uko na uzima. Wakati watu wengine wamejaa wasiwasi, uko na amani. Unaona, watu wakijaa kutokuamini, uko na imani ndani yako ya kushinda ulimwengu. Hiyo ndio revival. Revival si kurukaruka katika jengo la kanisa. Watu wanafanya gymnastics ndani ya kanisa, wanafanya acrobatics, wanasema tell them brother, unaona? Na baada ya kutoka hapo akienda ulimwengu, hana imani ya kushinda ulimwengu. Anashindwa na ulimwengu. Na anasema tulikuwa na revival. Haitakiwi kuisha, inatakiwa iandamane nawe kila mahali. Unaona? Kwa sababu revival inahuisha nafsi yako, nafsi yako iweze kufanyika neno la wakati. Nadhani tunaona jambo hilo. Ufunuo ni wa muhimu sana, kwa sababu ufunuo unaleta uzima wa Mungu ndani ya nafsi ya ndugu na dada.
Amen brother. Sasa sikiza, wakati Mungu analeta hili neno ambalo alitenga kwa ajili ya majira haya, kuna kitu ambacho anafanya kinaitwa redirection. Sijui kama umewahi kutumia Google Map. Ukitumia Google Map for example, ama kwa mfano tuseme uko safarini na unatumia ile map ya Google pale, na halafu ikuambia ukifika pale kilomita 2 kutoka hapa uingie kushoto, na kisha ukifika pale wewe uamue, acha nipite nitaingilia mbele. Unaona hiyo map imeanza kusema redirecting, imeanza kupanga mambo upya kwa sababu umepita mahali ulikuwa umeelekezwa. Sasa tukija kiroho, wakati ambapo ulikuwa unatembea katika dhambi katika hii dunia, labda ulikuwa ni pastor ama ni shemasi katika madhehebu na unasema wewe unatumikia Mungu, ulikuwa unahitaji redirecting. Unaona? Na Mungu akaja siku moja akaleta ujumbe, neno ambalo limefunuliwa, ukasikia hilo neno, Mungu akaanza redirecting, yani kuelekezwa vinginevyo. Unaelekezwa vinginevyo, na unaambiwa hapo si fungu lako, na hapo si mahali pako pa utumishi, na hapo hakuna kazi yako, toka mahali hapo ni kuoneshe mahali ambapo utakuwa ukitumika. Unaona? Unaanza kuoneshwa vile ambavyo utatembea na mahali ambapo utakuwa ukifanya nini? Ukitumika. Ukaanza kujielewa, na sasa unajielewa katika yule mtu wa ndani. Najua tunatakiwa tujielewe katika mtu wa ndani na tujielewe sisi ni nani kimaandiko, sio kimwili. Ndio sababu wakati walitumana, Mafarisayo walituma watu kwenda kuuliza Yohana Mbatizaji yeye ni nani. Yeye hakusema yeye ni mwana wa Zekaria na Elizabeti, kwa sababu hiyo ingekuwa kimwili. Yeye alisema yeye ni nani kulingana na maandiko. Alisema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Hivyo ndivyo Yohana alisema. Hata hakusema ninaitwa Yohana. Na hiyo ndiyo sababu ninakuambia vile jina lako limeandikwa katika kitabu ni sehemu ya neno ambalo ulikuja kutimiza. Na ndio sababu Yohana anasema, anauliza wewe ni nani? Anasema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Hakusema Yohana, ingawa alikuwa na hilo jina la kibinadamu Yohana. Na wakati unahuishwa wewe kama mwaminio, unajua siku ya leo wewe ni Malaki 4 mstari wa 6, yule ambaye amerejeshwa. Unaona? Unajua wewe ni Ufunuo 10:8 mpaka 11, yule ambaye anakula kitabu. Unajua wewe ni Ufunuo 22 mstari wa 17, Roho na biharusi wanasema njoo, na maandiko mengine mengi. Wewe ni hiyo. Wewe ni hiyo. Kwa sababu hapa tunaongea juu ya mtu wa ndani ambaye amevikwa mwili. Najua hata mzazi hakujui vizuri. Yeye hakujui kwa sababu yeye anajua wewe ni nani katika mwili. Lakini wewe nimekuambia hapo awali, wewe si mwili, wewe ni nafsi ambayo ilitoka katika Logos. Mzazi alikupatia mwili, wazazi wawili walikuja pamoja wakakupatia mwili. Lakini wewe kwa sababu wamekupatia mwili, na nabii anasema mwili ni koti lile unavaa ukiwa katika hii dunia. Walikupatia koti. Lakini kile kinaitwa wewe, yule mtu wa ndani, neno la Mungu, unaona, chembe ya uzima ulitoka katika ile nguzo ya moto Logos. Na ukaja ukaingia katika ule mwili ambao ametengeneza pale. Na hiyo ni ajabu kwa sababu wao waliona mtoto amezaliwa na yuko hai, lakini hawakuona nafsi ikiingia. Lakini nafsi ilitoka katika nguzo ya moto ikaingia pale ndani. Ikaingia katika mwili ambao umezaliwa katika dhambi. Na ikaja ikiwa mbegu. Mnajua mbegu iko na potentials, iko na nguvu ambazo zimelala ndani yake. Kuna siku itahitaji kutana na jua ili potentials ziweze kufanya nini? Kuhuishwa, kwa sababu ulikuja katika germ form. Sijui kama unanielewa. Ulikuja katika hali ya mbegu ambayo siku moja itahitaji ihuishwe iweze kuleta mazao yaliyo ndani yake. Maana Mwanzo 1:11 inasema hebu na kila mbegu ilete kulingana na yake. Na hiyo chembe wakati ilipandwa katika huo mwili wa nyama na damu, hiyo mbegu ya Mungu ikatoka katika Logos ikaingia katika mwili wa nyama na damu. Ni chembe ya Mungu. Ni chembe ya Mungu, ni God seed. Ni chembe ya Mungu ambayo iko na uzima wa Mungu, lakini kuna siku itahitaji ikutane na jua. Na hapo ndipo Mungu anakuita sasa, unasikia ujumbe. Na hiyo ndio sababu William Branham alisema, nilifika mahali, na saa hiyo alikuwa ni kijana mdogo, nikatambua ya kwamba mimi si mwana wa Charles na Ella Branham. Nilitambua hivyo. Nikatambua ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Na kile kinasema hivyo si mwili, maana mwili tunajua ni Charles na Ella Branham walizaa. Lakini kile kilikuwa kinasema hivyo ni hiyo chembe ya Mwenyezi Mungu ikiwa kule ndani.
Wakati unaanza kujitambua namna hiyo, unaweza kushinda ulimwengu. Unaweza kujua wewe ni nani na maisha yako yanakuwa na kusudi. Huwezi kuishi maisha bila mpango na hujui inaelekea wapi. Ukiambiwa na watu twende hivi, unasema haya twende, kama mtu ambaye hana kusudi lolote. Ukiambiwa tupinduke twende na huku, hakuna shida, twende tu. Huwezi kuishi maisha kama hayo. Lazima uwe ni mtu ambaye ana mwelekeo, kwa sababu umesikia kutoka mbinguni. Unaona, na Mungu anaweza kukuambia ulitoka wapi na wewe ni nani. Na nimesema ya kwamba hiyo mbegu iko na potential, yaani nguvu zimelala, iko na uwezo wa kuwa kama Yesu Kristo, iko na uwezo wa kuja kwenye kimo cha mtu mkamilifu, hiyo mbegu. Na kila mteule, Mungu amepanga ya kwamba kila mteule lazima azaliwe mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili si kuamini ujumbe tu. Kuamini ujumbe ni kuitwa, lakini ukiitwa lazima sasa uzaliwe mara ya pili, na hiyo ndiyo kuhuishwa katika nafsi, kujazwa na Roho Mtakatifu. Huo ni ukweli mmoja tunafaa tujue. Nabii alisema wakati mihuri saba itafunuliwa, siri moja itafunuliwa ni namna ya kuzaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili ni kujazwa na Roho Mtakatifu aweze kuhuisha nafsi yako, iweze kuanza kuleta potential ama nguvu ambazo zilikuwa zimelala, ikielekea kutengeneza kimo cha Yesu Kristo. Roho Mtakatifu lazima aingie ndani ya muaminio. Kila mteule anazaliwa mara ya pili. Na wakati unazaliwa mara ya pili, kwa vile maandiko yanasema ni ubatizo wa Roho na moto, inamaanisha ya kwamba asili ya ulimwengu ambayo ilikutawala hapo awali. Unajua wakati ulizaliwa mara ya kwanza, ulizaliwa na ukaingia jela. Umewahi kusikia jambo hilo? Ulizaliwa na ukaingia jela, ukawa jela namna hii. Umekuwa jela siku zote kabla ya kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu kuna mume ambaye anakutawala. Na yule mume ambaye anakutawala, nabii anasema ni asili ya ulimwengu, ni asili ya shetani ambayo ilipata mwanya wa kuingia ndani yako, kwa sababu tulizaliwa kwa njia potovu ambayo mwanzo wake ilijulishwa kwa binadamu na shetani akiwa ndani ya joka. Hakuna mtu hapa alizaliwa kwa neno kunenwa. Tulizaliwa kwa msisimuko wa mwili wa wanadamu. Na hiyo ndio sababu shetani alipata nafasi ya kuingiza asili yake ndani, na hiyo asili ikawa ni mtawala wako. Na hiyo ndio sababu chini ya kuzaliwa kwa kwanza wewe ni mfungwa kwa hiyo asili ya ulimwengu. Na wakati unaitwa na neno na unahesabiwa haki na unatakaswa, bado hujafunguliwa. Ingawa umeitwa na neno na umehesabiwa haki kwa kuamini na kubatizwa kwa jina Yesu Kristo na umetakaswa, bado hujafunguliwa. Nabii anasema ungali na lile shina la dhambi. Ndio sababu unahitaji ubatizo wa Roho na moto. Na ubatizo wa Roho na moto unachoma kabisa na kuteketeza na kutowesha shina la dhambi, ili sasa uwe mfungwa wa mtu mwingine, Yesu Kristo, ambaye ni mume wa pili. Na hapo ndipo unaweza kukua ukielekea kimo cha mtu mkamilifu. Kosa kubwa sana watu wanalofanya katika ujumbe, unaanza kutafuta sifa katika kimo cha mtu mkamilifu, unaanza kujaribu kujenga ule mlima pyramid kabla ya kuzaliwa mara ya pili. Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Lazima uzaliwe mara ya pili. Ukisha kuzaliwa mara ya pili, sasa unaweza kukua. Unaweza kupata ufunuo juu ya ufunuo na uongeze neno juu ya neno ukielekea kimo cha Yesu Kristo. Na wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani yako kwa njia ya kuzaliwa mara ya pili, ni yeye atakusaidia kukomaa, na ni yeye analeta ufunuo wa neno. Ndio sababu anaitwa mwalimu wa ndani, atakuongoza kwenye kweli yote. Unaona? Anakuongoza kwenye kweli yote, na yeye ni mwalimu wa ndani, anakusaidia kukomaa ukielekea kufanana na Yesu Kristo. Hebu tufikirie sana juu ya kuzaliwa mara nyingine. Ninajua kuna wale wamezaliwa miongoni mwetu mara nyingine, na kuna wale wanatazamia jambo hilo. Na hilo ndilo jambo la muhimu kuliko mambo yote. Si mali, si elimu, si kuwa na cheo, lakini kuzaliwa mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili uko na uhakika ya kwamba mwishoni mwa dahari mwili wako utageuzwa na utanyakuliwa mradi umezaliwa mara nyingine. Wale ambao wanakuja kunyakuliwa ni wale wako ndani ya Kristo. Na tunajua ya kwamba kuingia ndani ya Kristo ni kuzaliwa kwa roho moja, tunaingizwa ndani ya huo mwili. Sasa unakuwa sehemu ya mwili, sio kwa kujiunga. Huwezi kujiunga na ule mwili wa Yesu Kristo. Unazaliwa, unaingia kule ndani. Unajua saa ile watu wanajaribu kujiunga na kanisa halafu wanasema sasa wao wako ndani ya Kristo. Ni kama ukiwekwa mguu bandia kwa sababu labda wako ulikatwa, artificial leg. Unaona? Mguu wa kuwekwa Na madaktari pale sio sehemu ya mwili, ni jambo la kukusaidia katika maisha haya. Na ndio sababu nabii anasema mtu akifa na alikuwa na meno yale ya kuwekwa, si yale yalizaliwa nayo, yanachomoka haraka sana kwa sababu hayakuwa sehemu ya mwili. Unaona? Kanisa la Mungu aliye hai sio kujiunga, unajiunga, unazaliwa mle ndani kwa ubatizo halisi wa Roho Mtakatifu. Nafsi yako inahuishwa, unaanza kufanyika neno la wakati. Unaanza kuja katika kimo cha Yesu Kristo. Nadhani tunaona jambo hilo. Na saa hiyo Mungu anaachilia majaribu yanakuja kwako ili kujaribu hiyo imani. Na kila mtoto ajaye kwa Mungu lazima ajaribiwe. Petro anasema, ndugu, msistaajabu wakati majaribu yanakuja makali kama moto, kwa sababu hata na ndugu zenu katika sehemu zingine za ulimwengu wanapitia hayo hayo. Na hayo yanakuja kusafisha imani yako, ambayo imani yako ni ya thamani kuliko dhahabu yoyote hapa ulimwenguni. Majaribu hayo yanakuja kusafisha imani yako iweze kuwa imani kamilifu. Na wakati ambapo umezaliwa na unakomaa na Mungu anaachilia majaribu, anajua una uwezo ya kuyashinda. Utamshinda shetani na mbinu zake. Nabii katika ujumbe unaitwa Ninawezaje Kushinda, how can I overcome? Anasema ya kwamba kushinda ama kuwa mshindi ni kutambua mbinu zote za shetani. Unatambua mbinu zote za shetani, na ukitambua mbinu hiyo unatambua njia ya kuishinda mbinu hiyo ya shetani. Ukiweza kutambua mbinu za shetani vile anafanya kazi na uweze kujua namna ya kumpinga, basi hapo ndipo unakuwa mshindi. Nabii anasema kumtambua shetani katika mbinu zake ambazo anajaribu kutekeleza juu ya maisha yako. Unashinda ulimwengu, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi cha maisha, mambo hayo yote unazidi kuyashinda. Wakati Mungu anaachilia squeeze ama kule kusongwa kuja katika utimilifu wake, sio watoto wa kiroho watapatikana. Ni biharusi ambaye amezaliwa na amekomaa kupitia ufunuo wa neno na kujaribiwa kwa imani yake. Sasa Mungu anaachilia jambo hilo kwa sababu anajua si mtoto atakuwa pale. Ndio sababu anasema hivi katika ujumbe Kwa Nini Unalia Nena, anasema wakati nguvu ya shetani ilikuwa inakomaa ndani ya Farao kwa sababu ya kuwakandamiza wana wa Israeli, anasema wakati huo huo nguvu ya Mungu ilikuwa inakomaa ndani ya Musa, maana ilijulikana siku moja wangekuwa na mchuano. Na wakati mchuano ulishuka, tunajua kile kilitendeka. Farao na majeshi yake waliangamizwa katika bahari ya Shamu, na Musa akatoa wana wa Israeli. Na saizi walimwengu wanapanga kila kitu, mpinga Kristo na watu wake wanapanga ule mfinyo wa biharusi. Unaona jambo hilo? Naye Mungu amekuwa akifanya jambo katika biharusi. Hili kundi dogo ambalo liko katika ulimwengu, kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekuwa akifanya, kwa sababu hivi karibuni ni mchuano wa Mount Zayuni. Ni mchuano wa Mlima Zayuni hivi karibuni. Unaona, mahali ambapo imani yetu sasa itakutana na nguvu zote za shetani zikiwa juu ya farasi wa kijivujivu. Lazima naye Mungu akupatie imani kamilifu. Na hicho ndicho anafanya katika majira haya. Kile ambacho tunafaa kufanya ni kujiachilia kwa Mwenyezi Mungu aweze kufanya mambo haya. Mwishoni mwa dahari mwili wako utageuzwa. Si kufa utakufa, mwili wako utageuzwa. Siku hizi haijaja hapa ili ikuangamize ama kule kusongwa kukuangamize. Hiyo ni ya kuonesha kile ambacho kiko ndani yetu. Mwisho wa dahari miili yetu inageuzwa. Hebu turudie hilo andiko tulisoma tukianza ili tumalize kwa ajili ya wakati. Wakati wetu umeisha. Nikiendelea kupita hapo basi mambo yataenda mrama. Tulianzia pale tukisoma Yohana waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana na mlango wa 3. Tulisoma mistari ya kwanza mitatu, inasema hivi: Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini tuajue ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Hebu nimalize kwa kusema hivi. Nimeshasema vile ambavyo tunaenda. Unaitwa na Mungu, anafanya redirecting, anageuza mkondo wa maisha yako, alafu unaanza kuelekea mbinguni mahali ulitoka, na mwisho wa dahari utageuzwa mwili.
Na utaenda upande ule mwingine katika karamu ya harusi ya mwanakondoo. Hapo ndipo tunaenda. Lakini hapo unaona tumesoma hilo andiko, tunasema ya kwamba ni upendo wa Mungu kwetu ulitufanya wana na binti za Mungu. Ni upendo wa namna gani ulitufanya wana na binti za Mungu? Na inasema ya kwamba hivi sasa sisi tu wana wa Mungu. Si kwamba tunatarajia siku moja tutakuwa wana na binti za Mungu. Sisi tu wana wa Mungu hivi sasa. Alafu anasema hivi, Yohana anasema hivi, kila mtu ambaye ana hili tumaini anajiweka akiwa msafi. Unaona? Unajiweka ukiwa msafi kwa njia gani? Sio kwa juhudi zako. Unajiweka ukiwa msafi kwa kuachilia neno ambalo Mungu amefunua liweze kuwa na hatamu, liweze kuwa na mamlaka ndani yako. Hiyo ndiyo purification. Neno liweze kuwa na hatamu juu ya maisha yako. Ukisoma kitabu cha Nyakati Saba za Kanisa, Introduction, katika utangulizi, nabii anasema wakati kitabu cha Ufunuo kinaanza kufunuliwa, nyakati saba za kanisa, mihuri saba, baragumu saba, vitasa saba, anasema ule ufunuo ndio unatakasa mwaminio na kumtayarisha kwa ajili ya kuja kwa Bwana. Ule ufunuo, purification ni ule ufunuo, unajiachilia katika ule ufunuo. Na hicho, na unajua haya mambo tumetaja katika kitabu cha Ufunuo yanafunuliwa na ngurumo saba. Ndio maana nabii anasema ukisema uko na ufunuo wa ngurumo saba, lazima wewe ufanye neno liambatane kutoka mwanzo mpaka ufunuo. Sasa huo ufunuo ambao unakuja, kama nabii anasema kama mshumaa wa Kirumi ukilipuka na kulipuka, anasema hiyo ndiyo roho ambayo inatakasa mwaminio na kumwandaa kwa ajili ya kukutana na Bwana Yesu Kristo hewani. Kwa hivyo wakati maandiko yanasema ujitakase ukiwa na hili tumaini, inamaanisha ujiachilie kwa hatamu za ule ufunuo wa Yesu Kristo ambao umekuja siku ya leo, ili uweze kuandaliwa kukutana na Yesu Kristo kule angani. Sasa tuwana wa Mungu, ni vizuri kujua nafasi yako na usitishwe na watu, usitishwe na wanafilosofia ama watu wa dunia hii ama watu wenye elimu. Ujue wewe ni mwana na binti ya Mungu. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutaendelea na jambo hilo. Ningetaka tuombe tuweze kutamatisha mkutano na tukaombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunalienzi jina lako Bwana na tunasema wewe ni Mungu na unastahili ibada na sifa kila wakati, na ni wewe unaongoza maisha yetu. Tulikuwa nawe kabla ya misingi ya ulimwengu, na uliamua kila mwaminiwa ataishi kizazi gani katika vizazi vya hapa duniani. Na ukaona Bwana, kulingana na hekima yako tutaishi wakati wa mwisho. Dunia imeoza, iko katika hali ya Sodoma, lakini ni wakati mwana wa Adamu anafunuliwa. Na Bwana, tunazidi kupata mwanga kutoka mbinguni. Ninaomba huishe kila mmoja hapa kwa njia kamilifu, na uweze kuleta ufunuo juu ya ufunuo, ili kila mmoja aweze Bwana kutokea na kimo cha Yesu Kristo, na tuweze kushinda ulimwengu na kila jaribu na kila mbinu ya shetani dhidi ya maisha yetu. Asante Baba, ninaomba ya kwamba uweze kumimina uzima wako kwenye vilindi vya mioyo yetu, na utupatie hekima Bwana, na kila mmoja umuoneshe nafasi yake katika uchumi wa Mwenyezi Mungu. Baba yetu, ponya nasi na uponye roho zetu na uponye miili yetu. Ni asante Mwenyezi Mungu, tunakupatia enzi, tunakuinua na kusema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen.